Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zinaendelea ulimwenguni kote. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Serie A ligi leo inaendelea, kuna mchezo wa AC Milan dhidi ya Fiorentina ambao unaendelea mpaka hivi sasa kukiwa na sare ya bao 1-1. Goli la kwanza la AC Milan limefungwa na Leao dakika ya pili na Barak dakika 28 kwa Fiorentina, ambapo mchezo mpaka hivi sasa unaendelea kwa nafasi hiyo. Lakini pia ukija ukiangalia shot on target ni 3-3, off target ni 4-0, block ni 2-3, na ukiangalia ball position Fiorentina wanamiliki kwa asilimia 56 dhidi ya 4. Ukija ukiangalia yellow card ni 2 kwa Fiorentina dhidi ya 1 kwa AC Milan. Lakini pia ukija ukiangalia cross ni 11 kwa Fiorentina na 7 kwa AC Milan. Vikosi vya timu zote mbili, ukiangalia kikosi cha AC Milan kina mfumo wa 4-2-3-1 ambapo kuna mabadiliko ya wachezaji wawili na goli lao lilifungwa na Rafael Leao, ambapo mchezo huo unawafanya mpaka sasa wakiwa nyumbani wakiwa bado wana goli 1-1. Lakini ukija ukiangalia kikosi cha Fiorentina chenyewe kina mfumo wa 4-2-3-1 ambapo na kwenyewe kuna kadi za njano mbili, goli lililofungwa na Antonin Barak ndipo ambaye naye aliwapatia goli AC Milan. Pia ukija ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya Italy, Serie A, AC Milan yuko nafasi ya pili michezo 15 alama 31. Pia Fiorentina nafasi ya 10 michezo 15 alama 20. Hii ni Mwamba 5. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Asante.